Naomba nikufahamishe leo, aliyekaa mbele yako mgombea wa udiwani wa kata hii ni kijana aliyeokwa na jumuiya ya vijana, yuko tayari kwenda kazini, kwenda kuleta maendeleo ya kata ya Magugu na jimbo la Babati kwa ujumla, wakiongozwa na Mheshimiwa Daniel Barani Sillo. Jambo la pili, ndugu mgeni rasmi, hadhara hii unaiona hapa mbele yetu leo katika uwanja huu wa CCM Magugu ipo tayari kwa ajili ya kupiga kura za heshima na kishindo za Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndugu zangu, mimi naitwa Debora Joseph, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa kutokea mkoa wa Katavi, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa CCM oyee. Ndugu zangu wana Magugu, kwa dhati ya moyo wangu na kwa unyenyekevu mkubwa, Chama cha Mapinduzi nia inayo, nguvu zipo na dhamira pia tunayo. Tumejipanga na sababu pia tunazo. Niwaambie mambo matatu kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Diwani pale ameongelea suala la elimu. CCM oyee. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, amesema kwamba wana Magugu pamoja na wana Babati vijijini, mtakapokipa ridhaa Chama cha Mapinduzi ndani ya siku 100, CCM oyee. Ndugu zangu, siku 100 ni miezi hii mitatu tu, tutakwenda kuajiri walimu CCM oyee, ili kuhakikisha kwamba katika sekta ya afya yale madarasa yaliyojengwa, wale walimu watakwenda kuwafunza watoto wetu awali, darasa la kwanza, la pili na la tatu, wawe wamejua kusoma, kuhesabu na kuandika. Tupige makofi. Ukija kwenye sekta ya afya ndani ya siku 100, CCM oyee, naomba unisomee hapa kwenye sekta ya afya hii hapa. Wahudumu wangapi?
Wahudumu 5,000 wa afya kuajiriwa.
Wahudumu wangapi ndugu zangu? Huku wataajiri walimu wangapi? 7,000. Lengo ni nini? Vituo vya afya tumeshajengewa. Lengo ni kwenda kuhakikisha kwamba anaboresha huduma ya mama na mtoto. Akina mama tupige vigelegele. Ndio maana nimesema chakula cha kushiba kinaonekana wapi? Hizo ni siku 100, miezi mitatu ndani ya miaka 5. Niwaombe sana wana Magugu, tusifanye makosa. La mwisho kabisa, serikali ya Chama cha Mapinduzi itatenga bilioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo, maafisa usafirishaji, makundi mbalimbali ya ujasiriamali yaliyoko katika maeneo yetu. Sio kwa Babati vijijini, jamani, ni nchi nzima. Nani kama mama? Hakuna. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Sasa basi, ndugu zangu, na mengineyo mengi, ni mengi mno, lakini hayo ni machache katika yale mengi ambayo mimi nimetamani watu wa Magugu myasikie. Kwa upande wa vijana, kutajengwa viwanda kila wilaya kutokana na malighafi zitakazozalishwa katika wilaya husika, ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira, lakini kila mmoja anapata ajira. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi kwa nafasi aliyopo anapata kitu cha kufanya ili aweze kujikimu kiuchumi. Sasa basi, niwaombe mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, ifikapo Oktoba 29, shime twendeni tukapige kura. Lakini kura zetu tu hazitoshi. Twendeni tukawahimize na wengine walioko nje ambao tumewaacha majumbani, majirani zetu na ndugu zetu.
Wangapi watakwenda kupiga kura za kishindo kwa Mama Samia? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini pia niwaombe kura nyingi za kishindo kwa mheshimiwa mbunge wetu Sillo. Ndugu zangu, mbunge mnaye, nendeni mkamtie moyo kwa kupiga kura nyingi za kishindo.